Unafahamu yale matatizo ambayo yamekuweko kabla hata hatujazaliwa kwenye familia zetu, yamewatesa waliotangulia, yamewatia aibu, yamewaumiza, yamewafrustrate. Alafu unakuja kijana mdogo kama wewe Daudi mwenye kombeo mkononi, na rekodi inatuambia Goliati ni mtu wa vita tangu mwanzo, ameua watu wengi, amepiga watu wengi. Ninaomba Mungu ainue tena akina Daudi kutoka kwenye hii ibada, wanaojua kwamba wana nguvu kuliko mwenye nguvu aliyeleta tabu. Wachukue kombeo lao, wachukue jiwe lao, alafu waseme nakujia kwa jina la Bwana, utaanguka mbele yangu leo, na kichwa chako nitakikata kwa upanga wako mwenyewe, na nitakutoa uwe nyama kwa ndege wa angani. Daudi, umetiwa mafuta usiku wa leo, umetiwa mafuta usiku wa leo, umetiwa mafuta usiku wa leo. Kila kilicholeta aibu kwa waliokutangulia unakiondoa kwenye nyumba yenu in the name of Jesus. Daniel sura ya 10 mstari wa 13, maandiko yanasema kulikuwa na mwenye nguvu amelishikilia lile eneo. Watu wa Mungu wamekaa kwenye utumwa kwa miaka 70, and the reason wamekaa kwenye huo utumwa miaka 70 ni kwa sababu kuna mwenye nguvu ana supervise wao kubaki kwenye utumwa. Miaka 70 imeisha, Mungu anataka kuja kuwaokoa awatoe kwenye ule utumwa. Maandiko yanasema yule mwenye nguvu ambaye alikuwa responsible wakati wote kuwashikilia akatokeza. Unasikia maneno ya Gabriel. Gabriel anasema nilipokuwa ninakuja alitokea mkuu wa ufalme wa Uajemi. Hakuwa anaongelea mfalme wa kimwili, huyu hakuwa na nguvu za kushindana na malaika, alikuwa anaongelea utawala wa lile eneo, wa lile taifa. You get what I'm saying? Mwenye nguvu kwenye lile eneo akasema, you're not letting my people out, hauwezi kuwachukua watu wangu. Why? Anaamini kwamba wale ni wa kwake, na I hope unajua kama angepuuzwa asema ah, huyu sio factor, hawezi kutuzuia, angewazuia. He was dealt with, alishughulikiwa yule mwenye nguvu na watu wa Mungu wakatoka kwenye utumwa. Leo kila mwenye nguvu aliyeshikilia watu wako kwenye ulevi, akashikilia watu wako kwenye ndoa za mitala, akashikilia watu wako kwenye uzao, akashikilia pesa zenu, akashikilia heshima yenu, akashikilia uzao wenu, akashikilia chochote. Tonight he is letting your people go in the name of Jesus. Israeli wamekaa utumwani miaka 430. Mungu hakwenda kuwachukua tu, ilibidi adili na mwenye nguvu wa lile eneo, na kauli aliyotia kwenye kinywa cha Musa ni moja tu, let my people go, let my people go, let my people go. Bwana anamwambia Musa, kamwambie Farao, let my people go, waache watu wangu waondoke. Bwana anakutuma leo uweke hayo madai ya kusema let my people go, let my people go, let my people go. Unawaambia ugonjwa, let my people go. Unaviambia vifungo vya dhambi, let my